والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Siku ya 10 ya Muharram ilikuwa ni siku nzito sana, na kuna sauti iliyobaki katika ulimwengu mpaka leo ambayo inamuhusu kila anayependa nyumba hii tukufu. Baada ya hali kubadilika na Al-Imamu Al-Hussein kuona kwamba upande wa pili hauna malengo ila kumuua, kuna sauti iliyosikika akisema, hal min nasirin yansuruna, je, kuna yoyote ambaye atajitolea kutunusuru sisi? Kauli hii inabaki katika ulimwengu. Imam Hussein alikuwa anatimiza hoja ya kuangalia nani ambaye yuko tayari na uwanja huu wa Karbala, na maswahaba wake waliokuwa nao wote walikuwa tayari na hili. Mmoja wa watu muhimu sana ambao tunafaa kuangalia historia yao ni Hurr bin Yazid ar-Riyahi. Hurr alimzuia al-Imamu al-Hussein mpaka kumwacha katika ardhi ya Karbala akiwa na amri ya Ibn Ziyad laanatullahi alayhi. Lakini sauti hii ya al-Imamu al-Hussein ilipomfikia, alijikuta nafsi yake haiwezi kutamalaki tena, akawa anababaika, roho inaenda mbio, mpaka wenzake aliokuwa nao upande wa jeshi la Umar bin Saad wakamuuliza Hurr, tunakushangaa sana leo, wewe ni mwanajeshi mzuri, mpiganaji mzuri, kwa nini unababaika kiasi hiki? Lao kungekuwa na wanajeshi wa kusifiwa ningesema wewe ni mmoja wao. Akasema, mimi kinachonitatiza si mapigano, lakini ukhayiru nafsi baina aljannati wan nar, na khairisha nafsi yangu baina ya pepo na moto. Na akasema mimi sitachagua isipokuwa pepo, hata kama nitakatwakatwa, hata kama nitaunguzwa. Hurr bin Yazid Riyahi akamwendea al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Alipofika kwa al-Imamu al-Husaini akamwangukia na kumbusu miguu yake na mikono yake, akamweleza kwamba mimi ndio niliyekufikisha hapa, nikakuzuia, nikawatisha watu wako uliokuwa nao, wanawake, watoto uliokuwa nao, na hali imefikia hapa ilipofikia. Je, kuna tauba kwa hali yangu hii niliyoifanya? Al-Imamu al-Husaini alayhi salam akamwambia, maadamu umerudi na umemrudia Mwenyezi Mungu na umeelewa lilolifanya, basi ukimrudia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Basi Hurr bin Yazid Riyahi alipoona kwamba amepata msamaha na imamu amemwonyesha kwamba atasamehewa, akamwomba imamu alayhi salam awe wa kwanza yeye kutoka kwenda kupambana. Hurr bin Yazid Riyahi akaingia katika uwanja wa vita katika ardhi ya Karbala, akapigana, akapigana, na kwa sababu yeye alikuwa mwanajeshi mzuri akawaua wengi katika wanajeshi wa Umar bin Saad, wa Ibn Ziyad, wa Yazid bin Muawiya alayhim la'inullah, mpaka ikafikia wakati ikawa kila wakimkaribia jeshi la upande wa pili linauliwa. Umar bin Saad akasema, sasa ilipofikia, msimcheleweshe huyu bwana, kila mmoja achukue nafasi yake nyuma, wavute mishale waweze kumpiga Hurr bin Yazid ar-Riyahi.
Kwa hiyo jeshi likawa linamiminia mishale Hurr bin Yazid Riyahi. Riwayati zinaeleza na baadhi ya mapokezi kwamba mishale hii ilijaa katika mwili wake kama vile nungunungu anavyokuwa na mishale yake. Na wakati akipigana alikuwa na baadhi ya maelezo na hutuba akizungumza na watu wa upande wa pili. Moja ya yale aliyoyaongea ni yale aliyoyaongea hapa khatibu wetu, akiwakumbusha upande wa pili kwamba maji mnaowazuia watu hawa wa nyumba tukufu, maji haya mnaruhusu Mayahudi na Manaswara kunywa, mnaruhusu umbwa, nguruwe kuyanywa maji haya, lakini mmewazuia watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipopigana na mishale ikamwingia, ikafikia wakati akatoka katika huu ulimwengu. Masahaba wa al-Imamu al-Husaini alayhi salam wakaenda katika ardhi aliyokuwa ameanguka, wakambeba wakampeleka mbele ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Fasara al-Husainu alayhi salam yamsahu turaba an wajhi, al-Imamu al-Husaini akawa anamfuta Hurr bin Yazid Riyahi mchanga uliokuwa katika uso wake, wayaqulu bakhin bakhin laka ya Hurr, akimwambia Hurr kwamba hongera kwa shahada ulioipata. Wallahi ma akhtati ummuk, mama yako hakukosea, idh sammatka hurra, wakati alipokuita wewe Hurr, fa anta hurrun fi dunya wa sa'idun fil akhirah, wewe uko huru katika huu ulimwengu na wewe katika ulimwengu wa pili uko katika furaha. Thumma astaghfara lahu, kisha akamwombea msamaha. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin. Allahumma inni as'aluka wa ad'uka bismika al'azim al'azam al'azz al'ajal al'akram farij Allah farajan ajilan kariban kalamhi albasar au huwa aqrab min dhalik. Ewe Mwenyezi Mungu, kila mwenye haja umkidhie haja zake kwa haki ya majlisi hii, kila mwenye matatizo muondolee matatizo yake, kila ambaye ana tamanio ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu na halitimii, Mwenyezi Mungu mtimizie. Waanzilishi wa majalisi hizi, Mwenyezi Mungu uwape nguvu na uwape uwezo wa kuendeleza majalisi haya, na waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu warehemu, katika mashekhe wetu na katika wale waasisi wa haraka kama hizi. Adhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bilhusaini alayhi salam.
يا رمال الطفوف قصي علينا.